Naomba niongee na vijana wenzangu kwa ufupi kwamba leo mnao viongozi wako hapa mbele. Nimemsikia vizuri mwenyekiti wenu wa tawi, ni mwenyekiti bomba kabisa, mpigieni makofi. Nimemsikiliza katibu wenu wa seneti, nimewasikiliza viongozi wote, nilikuwa nasikiliza kwa umakini, mnayo hazina kubwa.
Hii kizazi kipya kinaanza kushika shika nafasi wanazo kidogo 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 kidogo, tunawaona kwa macho yetu, mnafurahi, mnasema lo, unaona vijana wanavyoendesha. Kesho na kesho kutwa tutakapong'atuka wanashika hawa.
Lakini niwaambie, unapojitizama usijitizame kwa udogo. Wewe balozi, wewe mbunge, wewe waziri, yeyote aliyeko hapa ajitizame kwa ukubwa na aone kabisa kesho ya taifa letu iko mikononi mwetu. Kwa hiyo niwaombe vijana wenzangu, wale wenye ndoto za kuwa viongozi, wale wenye ndoto za kushika hatamu ya uongozi kwenye nchi hii, kwenye serikali na kwenye chama, endeleeni kuamini kwamba unaweza. Asitokee mtu akakukatisha tamaa. Waliokaa chini ya mti huu na leo ni viongozi kwenye taifa hili ni wengi. Asikwambie mtu we balozi utafika wapi. Leo ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa mkoa, na kwenye chama hiki sina nafasi kubwa niliyoishika kwenye chama zaidi ya ukatibu wa tawi. Leo ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa mkoa. Kwa la kwanza niwatie moyo vijana wenzangu, tembeeni kifua mbele mkiamini kesho na kesho kutwa iliyo njema iko mikononi mwenu. Naomba mjipigie makofi ya kutosha.